Tumejaribu kuwa na mikutano mingi ya washikadau na kujaribu kuambia waweze kuchangia kwenye uundaji wa sheria pale Tanzania. Na pia tunashukuru kama Paradigm Initiative ya kwamba nyinyi kama Watanzania already nchini mwenu mmeweza kuwa na discussions kuhusu uhitaji wa sheria ya privacy, kujaribu kuhakikisha kuwa kila mtu ana privacy yake.
Kwenye swala la kuweka content au maudhui mtandaoni. Kwa hiyo hii sheria, huu mswada unaenda kuwasaidia sasa wananchi kujua haki zao na muda gani na vitu gani ambavyo wanatakiwa fanye waviweke mitandaoni.
Lakini tunatamani pia kuona ni kwa namna gani sheria hii inamlinda huyu mtoto moja, hizi maudhui ya kingono yakatolewa kutoka mitandaoni, lakini pia hao watu ambao wanasambaza hizi picha za watoto kingono, hatuoni sana kama sheria inamwajibisha sana huyu anayesambaza au anadhalilisha watoto.
Kuna vitu vya msingi ambavyo vya kuviangalia ambavyo vitaendana na usalama wa kidijitali katika nchi zetu na katika nchi yetu na katika kanda yetu na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri na ni jambo jema sana ambalo tumejadili na tumeona kwamba ni mchakato ambao umeanzia chini, lakini tunapozidi kuendelea nafikiri tutapata voice moja, yani tamko moja ambalo litatusaidia ambao kutoka katika ngazi ya chini ya mwananchi, ya watumiaji wa kidijitali mpaka ngazi kubwa zaidi.